Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndio leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 18. Ufunuo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 24 inasema: Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, Umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichokichanganyisha, mchanganyishieni maradufu. Kwa kadri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadri hiyo hiyo. Kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malikia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto. Kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu. Na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea, wauonao moshi wa kuugua kwake, wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu, Babeli mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja. Nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena, bidhaa ya dhahabu na fedha, na kito chenye thamani na lulu, na kitani nzuri, na nguo ya rangi ya zambarau na hariri, na nguo nyekundu, na kila mti wa udi, na kila chombo cha pembe, na kila chombo cha mti wa thamani nyingi, na cha shaba, na cha chuma, na cha marimari, na mdalasini, na iliki, na uvumba, na marihamu, na ubani, na mvinyo, na mafuta ya mzeituni, na unga mzuri, ngano, na ng'ombe, na kondoo, na farasi, na magari, na miili, na roho za wanadamu, na matunda yaliyotamaniwa na roho yako yamekuondokea, na vitu vyote vilivyo laini na vitu vya fahari vimekupotea, wala watu hawataviona tena kamwe. Na wafanyabiashara vitu hivyo waliopata mali kwake watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakilia na kuomboleza, wakisema, ole ole mji ule mkuu, Uliovikwa kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na nguo nyekundu na kupambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Kwa kuwa katika saa moja utajiri mwingi namna hii umekuwa ukiwa. Na kila nahodha na kila atendaye mahali popote kwa matanga na kwa mabaharia, nao wote watendao kazi baharini wakasimama mbali, wakalia sana, wakalia sana walipouona moshi na kuugua kwake, wakisema, ni mji upi ulio mfano wa mji huu mkubwa? Wakatupa mavumbi juu ya vichwa vyao, wakalia wakitokwa na machozi na kuomboleza wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu, ambao ndani yake wote wenye merikebu baharini walipata mali kwa utajiri wake, kwa kuwa katika saa moja umekuwa ukiwa. Furahini juu yake, enyi mbingu nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa maana Mungu amehukumu hukumu yenu juu yake. Na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari, akisema, kama vile kwa nguvu nyingi atatupwa Babeli, mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa, wala sauti ya wapiga vinanda na ya wapiga zomari na ya wapiga filimbi na ya wapiga baragumu haitasikiwa ndani yako tena kabisa, wala fundi awaye yote wa kazi yoyote hataonekana ndani yako tena kabisa, wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikiwa ndani yako tena kabisa, wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana hao wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi. Nini fundisho hapa? Ufunuo sura ya 18 unatuonyesha anguko la mji mkuu Babeli ambao ulianguka, lakini bado Babeli ilirudi katika ulimwengu wa roho na ipo katika mji ambao bado tunaishi nao. Lakini hapa Mungu ametangaza ushindi katika sura hii. Hii inatufahamisha kuwa kwa Mungu yote yanawezekana, hakuna jambo linalomshinda Mungu. Dhiki za hapa na pale ni za muda tu, ili Mungu apate kutukuzwa. Kumbuka kuna watu waliokata tamaa, wanafikia mahala na kukufuru Mungu na kusema Mungu pengine ameshindwa. Rahasha, Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja. Sura hii inatuonyesha ni kwa namna gani pengine katika ulimwengu tulionao mafrimason na Illuminati walikuwa wanaogopwa sana, na pengine wanajua ndio Mungu wa dunia hii, lakini rahasha kwa Mungu wao ni vikaragosi. Hapa tunaposoma tunafahamishwa jinsi ya nguvu za Mungu zilivyo. Hiki inatuleta kwa Mungu, maana bila dhambi hakuna mwokozi. Yesu Kristo alikuja duniani baada ya dhambi ya Adamu na Eva. Lakini kitu kingine, bila mtihani hakuna matokeo. Ili matokeo uyapate kuyaona, lazima utokee mtihani, na mtihani wa Mungu ni dhiki. Lakini bila huzuni hakuna furaha. Furaha inapatikana baada ya huzuni. Bila huzuni huwezi ukaifahamu furaha na rangi yake. Lakini bila njaa hakuna chakula. Ili upate kukiona chakula hiki ni kitamu na umshukuru Mungu, lazima ianze njaa. Njaa ndiyo ilisababisha chakula kiwepo. Hivyo hivyo, changamoto ni msingi wa neema zote tulizo nazo. Usiogope vitisho vya shetani. Hiyo ni depo tu ya kukufanya uwe komando wa Yesu, lakini ushindi ni lazima. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kumshinda shetani. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.